Serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kujenga vyuo vya ufundi stadi katika kila mkoa, ambapo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema hayo yote ni mafanikio ya serikali ya Dr. John Magufuli.
Iliyoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2019 2020, Wizara ya Elimu ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi katika halmashauri 25, na katika mkoa wa Songwe tunajenga chuo cha ufundi stadi katika wilaya ya Chunya ambacho kitagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 600. Lakini pia serikali inaendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi vinne kupitia mradi wa kukuza stadi za ujuzi ambao tunaita kwa kifupi ESPJ, na vyuo hivyo vinajengwa katika halmashauri ya mji wa Kasulu, inajengwa Nyasa, Ruangwa pamoja na Kongwa. Kwa hiyo
Mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi Peter Maduki amewataka vijana mbalimbali wakiwepo wa vyuo vikuu nchini pia kuanza kujiendeleza kwa mafunzo ya ufundi ili kuwekeza katika viwanda, huku mkurugenzi mkuu wa VETA Tanzania Dr. Pancras Bujuru akizungumzia gharama ya ujenzi huo.
Na hata wale waliohitimu pengine vyuo vikuu, unajua unaweza ukahitimu chuo kikuu ukasomea ukaona kwamba sasa mimi nataka kujifanyia mambo ya ufundi, kumiliki kiwanda kidogo. Utamiliki kiwanda kidogo kama hujapitia mafunzo ya ufundi stadi? Kwa hiyo ninawaomba tujiunge na chuo hiki ili tuweze kuboresha ufundi wetu na pengine tuweze kuanzisha viwanda vidogo vidogo.
Gharama za ukarabati na umaliziaji majengo ilikuwa ni milioni 95,502,750, wakati gharama za manunuzi ya samani za ofisi, madarasani, karakana za kufundishia na ununuzi wa vifaa vya ofisi ilitumika shilingi milioni 46,415,495. Pia tulikuwa na ununuzi wa vifaa vya kufundishia, yani vifaa vya karakana vya fani tatu ambazo zinatolewa hapa, na hivyo gharama yake ilikuwa ni milioni 86,522,000.
Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela ni mkuu wa mkoa wa Songwe, anazungumzia mahitaji ya mafunzo hayo kwa mkoa wa Songwe kuwa ni makubwa ukilinganisha na vyuo vilivyopo.
Mgeni rasmi, mahitajio ya chuo cha VETA na vyuo vingine vya ufundi vikiwemo vyuo vya maendeleo ya wananchi ni mkubwa sana kwa sasa na pengine kuliko wakati mwingine wowote. Hii sisi tunaona ni kutokana kwa sababu hizi kuu mbili nitakazozitaja. Ya kwanza ni kuongezeka kwa idadi ya watu na hasa vijana na watoto ukilinganisha na watu wazima.
Ujenzi wa chuo hicho pia umechangiwa na serikali ya Japani kwa gharama ya milioni 150. Adolf Mbata, TBC, Ileje, Songwe.